Bana, leo kwenye refresh tuko na hitmaker wa ngoma ya Nobody, na hapa namzungumzia Mr. Burudan, mzee wetu Darassa CMG, au sio bana? Sasa Darassa bana, right now ana tour yake ambaye anaifanya ambaye anafahamika kama Mr. Burudan Face to Face. Yani unakutana zako na Darassa CMG, Mr. Burudan Face to Face, au sio bana? Sasa tour yake hii bana, ameamua kuanzia pande za Rock City Mwanza. Yani wazee wetu wa kanda ya ziwa kule ni kama vile wamependelewa, kwa sababu hii tour ya Mr. Burudan Face to Face inaanzia pande za Rock City Mwanza, na itakuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023, kesho kutwa tu hapo mzee wangu, na hii itafanyika pale kwenye viwanja vya Club Elevate Mwanza. So watu wa Mwanza mjipange kumpokea Mr. Burudani. Sasa leo kwenye refresh tumepiga story nyingi sana Mr. Burudani, na hasa hasa kuhusiana na huu mchongo wa tour yake ya Mr. Burudani Face to Face, ulianzaje, ilikuwaje, idea ilikujaje, wazo lilitokana na nini? Sasa tusiandikie sana mate, kwa sababu tunaye Mr. Burudani Darassa CMG hapa right now kupitia refresh. Ngoja tumsikie anasemaje kuhusiana na huu mchongo. Ai.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Tunasema ni moja ya njia kuelekea kwenye ndoto zetu. Kwa miaka mingi tumekuwa tumeplan hichi kitu. Kwa shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima. Shukrani zangu nyingine tukianza na Wasafi Media Family ambayo tumekuwa tumehold hichi kitu kwa muda mrefu sana. Pia nipeleke shukrani zangu nyingine za kutosha, siwezi peke yangu, kwa wasanii wote ambao wameacha ratiba zao. Of course ni biashara, lakini bado pia kuna familia, undugu, jinsi ambavyo tumeishi, unajua zile. Kwa nitoe shukrani kwanza. Malengo, nafikiri hii ni ndoto ya kila msanii. Hii ni ndoto ya kila msanii. Leo tunaanza pale Mwanza, Malaika. Tunaamini kesho tutahitaji venue kubwa zaidi, kesho kutwa tutahitaji venue kubwa zaidi. Kadri siku zinavyokwenda malengo yanazidi kutanuka. Kwanza bismillah, tunafungua for the first time. Nasema okay, Darassa ana show zake pia na ndugu zake wapo kwenda kumpa support, kwenda kufanya naye hiyo biashara. Kesho pia mimi nitaamka asubuhi, nitakuwa kwenye kumsupport mwenzangu kwenda naye kwenye biashara. Kwa hiyo Mwanza kwa mimi kiukweli na sababu za kipekee kwa kuanzia Mwanza. Mwanza imekuwa moja kati ya ni second Dar es Salaam. Napata support kila mikoa Tanzania na mashabiki wengi kila mkoa wa Tanzania. Nakumbuka hata show yangu ya kwanza kufanya wakati natoa Sikati Tamaa ilikuwa ni Mwanza.
Even though life is hard, life is hard, life. Misikati tamaa, tamaa, tamaa. Siku moja nitapata, sijali siku nimekosa, nimepata, nimekula, nimeshinda njaa. Misikati tamaa, tamaa.
Kwa hiyo nimekuwa kuna jinsi ambavyo wana Mwanza wamekuwa wakinitreat na kurudisha hiyo respect. Ndio maana tunaanzia Mwanza, lakini tunapenda kila mkoa na tunaheshimu kila mkoa, mashabiki zetu popote waliko, na tutakwenda. Tusingeweza kuanza kuzindua hii kampeni kwa mikoa yote at once. Ilikuwa lazima tuanze sehemu moja, na ilikuwa ni Dar es Salaam au Mwanza, lakini kulingana na mipango ya kwangu, mipango ya media ya Wasafi ambayo nashirikiana nayo, tusema tuanze Mwanza and then Dar es Salaam tutakuja kufunga. Inaweza isiwe mwezi wa 10, inaweza kuwa hata mwezi wa 11, lakini tuka prepare big plan kwa ajili ya Dar es Salaam, kuweka alama kusema bwana CMG, Wasafi Medias na artist wote ambao tutashirikiana nao kwa wakati huo, tutafunga kampeni hiyo Dar es Salaam, but kuna sehemu za kwenda kidogo before, na tunaanza Mwanza, tutakwenda Arusha, tutakwenda Mbeya, tutakwenda Tabora, tutakwenda Dodoma kwa nyumbani kwa bwana Ben Pol, na tutakuwa na kitu very special Dodoma pale ambayo tutaenda kukifanya. Pia tuna program pia ya kudeal na jamii yetu ambayo inatusupport pia. So Mwanza tunakwenda kwa ajili ya burudani, lakini pia kuweka vijana sehemu moja, kupaza sauti zetu, pia kujenga jamii zetu. Kwa tutakuwa na program pia za kijamii kama charity ambayo tutashirikiana na Malaika Beach Resort, tutashirikiana na Wasafi Media, tutashirikiana na kila sponsors ambaye atakuwa pamoja na sisi. Tuna Konyagi pia amekuja kutusupport. Naamini watu wengi watakuja the more time zidi kwenda kutusupport. Kwa charity ambayo tunafanya, tutakwenda Bugando hospitali kutembelea kwenye wodi za wazazi kuona tunaweza kusaidia vipi kwa namna moja au nyingine.
Naomba sana, naomba dua, Sijazingua, 'cause nobody, the way that you do, nobody can love you better. Watasema sana, wataongea, wazidi umbea, but nobody. And I know, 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 you're the one for my heart and soul.
Okay, sawa. Sasa huo ni mchongo mzima wa namna gani tour ya Darassa CMG ya Mr Burudani Face to Face itafanyika ikianzia pale Club Elevate pande za Mwanza. Lakini pia Darassa CMG hapa anatuchana namna gani ambavyo ticket zitapatikana. Yaani ili uweze kushuhudia tour ya Mr Burudani Face to Face, utawezaje kuingia mle ndani? Ticket unapata wapi? Online, kawaida, sehemu gani? So itabidi Darassa hapa tusanue kuhusiana na huo mchongo umekaaje? Vipi kuhusiana na mpango wa ticket, lakini pia michongo mingine ya jinsi ambavyo hiyo tour itakavyofanyika. So Darassa hapa kwenye refresh anatuchana kuhusiana na huo mchongo mzima.
Zetu tumefanya kwa sababu tunaamini hiyo ni show kubwa na tuko kwenye kwa uzinduzi, ile ni venue ambayo tumeipata, tunaamini tutaibastisha kabisa pale. So unaweza kupata tiketi yako kupitia app ya Nilipe hivi sasa kwa gharama ya shilingi 15,000 na pale getini zitauzwa 20,000. Pia iko nafasi ya VIP kawaida ambayo ukinunua tiketi yako mapema utanunua kwa 50,000, lakini ukinunua getini itakuwa ni 70,000. Pia tutatoa namba ambazo utatusaidia kuwapatia. Unaweza kupiga hizo namba kwa kuandaliwa meza maalum, sehemu maalum. Kwa hiyo ni classic events, tuta perform live, artist watakuweko pale na uwezo wao kuperform, watoto wanawajua. Kwa hiyo tumetengeneza kuhakikisha watu wanapata burudani na sio disappointment kwa njia moja au nyingine. Hivyo mshabiki wetu ukipata shida kununua ticket, tutaweka namba zetu kuanzia sasa hivi, utatusaidia na tutazidi kuweka namba zetu karibu uweze kupata nafasi ya kusaidiwa haraka iwezekanavyo. Take away the pain. No more pain kwenye njia moja au nyingine. Hata struggle ya kununua ticket haitakiwi. Yeah.
Wangwana bwana inakuaje? Sio mbaya. Mipango imekaaje? Sio mbaya. Kujiburudisha na muziki sio mbaya. Ikisha tuna repeat. Hata na sisi tuna shida, sio mbaya. Changamoto za maisha sio mbaya. Kuna watu watakupinga, sio mbaya. Kwenye faida kuwa mjinga pia sio mbaya. Nampigia simu mama class sema sio mbaya. Mweme umekata sijapasi la sio mbaya. Naingia kwenye miti kasi leo sio mbaya. Hata wazee wa kazi hawako vibaya. Pata unashukuru, piga magoti. Wenzetu akitoboa tunasema hard work. Ukikutana mtoto mzuri mwambie nice shot. Na ukipenda navyo move na piga makofi. Mwindaji haogopi, mtakaji hachoki. Unaweza ukafungwa wewe kila msodoki.
Kwa Mwanza tiketi zinapatikana wapi?
Kwa Mwanza for now tumeweka ticket online. For now tumeweka ticket online, utanunua via Nilipe. Maybe wiki ya mwisho tunaweza kuwaambia ticket zitapatikana wapi kwa mwanzo, but for now unaweza kununua tiketi yako kupitia app ya Nilipe tu na kupiga namba ambayo tutakuwekea. Utawasiliana na uongozi direct kwa ajili ya kutengenezewa oda maalum kwenye meza maalum kwa watu maalum ambao watahitaji. Yeah.
Wito wako kwa serikali ya mji wa Mwanza. Hili ni jiji sasa, lina uongozi wa kiserikali, kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa askari na nini, na Darassa huko hapo sasa.
Kwenda huko kwanza, I have my brother, nimeshasema icon kwenye rap music, nitakuwa naye mheshimiwa naibu waziri ambaye aliniahidi kupitia simu yake tutapata baraka za mkuu wa mkoa wa Mwanza, tutapata baraka za mkuu wa wilaya wa Mwanza, kamanda wa polisi pia Mwanza, tunakualika kwenye shughuli yetu. Ngazi yoyote ya serikali na watu kutoka kwenye makampuni ya ushirika umma, serikali, watu binafsi, wafanyabiashara, tunawaalika sana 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 kwenye mvua ya burudani pale Mwanza Rock City tarehe 1 mwezi wa 7. For the first time kijana wenu kwa miaka na miaka nimekuwa nikitengeneza hili daraja kwa jiwe juu ya jiwe, and now I wanna show you, nataka kuonyesha kitu gani ambacho ukiacha kutengeneza nyimbo studio na kutoa ambacho naweza kufanya pia kwenye stage. So karibuni sana kwa heshima na taadhima, njooni tupate burudani.
Lakini pia tunasikia kwamba kwenye hiyo tour bana ambayo itaanzia pale pande za Club Elevate Mwanza, atakuwepo pale pia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, na wasanii wengine pia kibao watakuwepo. Sasa Darassa anatuchana hapa sababu za kumwalika mheshimiwa pande za Mwanza kwenye uzinduzi wa hii Mr Burudani Face to Face Tour ambayo itafanyika pale pande za Rock City Mwanza pale Club Elevate. So Darassa hapa anatueleza jicho lake limeona nini kwa mheshimiwa.
Naye mheshimiwa, naye naibu waziri wa sanaa, michezo na burudani, mbunge wa Muheza, mheshimiwa mara mbili. Tuko naye pale, you never know, anaweza kama bwana nipe mic bwana, I don't hear, sijaja hapa kuongea, akafanya baadhi mbili tatu, unajua mheshimiwa mtu mbaya. So kwa mimi kwanza imagine Mwana FA amekuwa akini inspire kwenye sanaa yake maisha yangu yote, amekuwa akini inspire move zake. Sasa hivi ana move kama mheshimiwa, inspiration nyingine tena anatenda kutupeleka vijana ambao tumekuwa tukimwangalia kama kioo. Unajua the reason FA yuko pale, kwanza ukiacha kuwa mheshimiwa, ni brother ambaye amekuwa nasema akinilinda mimi kwa namna moja nyingine, maneno yake kunipa ile motisha ya kazi kwamba nakutegemea sana na kuaminia sana, unaweza kufikisha hii kazi sehemu ambayo inatakiwa tulichofanya sisi, naona wewe unaweza kuendeleza ambacho sisi tumekifanya, na bado yuko around, anaweza kunipa baraka zake kwa namna moja au nyingine. So Jux ni familia, tumetoka long way na aso zetu AM Record Komanek. Mario ni mdogo wangu ambaye ana grow namuona, and I'm very proud kwenye hatua ambayo amepiga kwenye sanaa yake. It's big. Yeah, you understand? So your feelings, mimi na Jinako always tumekuwa na good feelings kwenye maisha yetu. I don't want to talk about those producers. They are my soldiers, they are my guys, they are my brothers. So platform mdogo wetu tunamlea Chino. Mimi na Chino tumetoka safari yetu. Ni mtu ambaye always alikuwa ananiamini bwana bro alikuwa ana expect mimi lazima nifanye kitu kwenye njia yake kwa namna moja au nyingine, lakini ni good thing imetokea kwa akiwa Bad Nation, well and good, it's a one big family. So kitu cha kwanza najivunia nina familia kubwa ambayo naweza kuweko kwa ajili yao na bado wakatenga muda kuwepo kwa ajili yangu. Artist ambao kwanza wako kwenye top ya game yao hivi sasa. Chino is coming so hard now. Naye platform Young Blood is coming so hard kwenye game. Na the best producers ambao wana Mwanza kwa namna moja nyingine wamekuwa wanawasikia tu juu juu. Tunaye Aba, tunakuwa naye, tunaye Mr. T-Touch, tunaye G Nako. Imagine, you know, ambayo G Nako amechange game yake sasa hivi, yuko pale anakimbiza mwenge. So hiyo ni list ambayo uhitaji research for now. Ndo watu wako kwenye hizo speakers sasa hivi, wana bang clubs, wako street, wako everywhere. So I'm very proud kuambatana na hiyo list.
But anyways, Darassa pia aka Mr Burudani ametuchana pia ukaribu wake na Diamond Platnumz ukoje right now?
Mimi unajua kwa nafasi ambayo Nasibu ametengeneza kwenye sanaa yake, for me huwaga naongea kila siku popote, naheshimu sana watu ambao wanakuwa mwanga au wanakuwa inspiration, vitu vya kujifunza. Ndio maana nilimwongelea FA mara mbili zaidi ya mara tatu, kwa sababu kwanza ni jamii yangu ya rap, you understand. So kwenye mtu mwenye kwenye kipaji kikubwa kama hiki na nafasi ambayo alikuwa nayo, tumewahi kuzungumza vitu vingi vya kushauriana kuhusiana na biashara, kutafuta direction sahihi za kufikisha sanaa yetu, kwa sababu bendera haiwezi kupeperushwa na mtu mmoja. Na of course na vitu navifahamu, kuna vitu vingi sivifahamu. Yule ni mfanyabiashara mkubwa, ameenda mbali. So kukaa naye chini kudiscuss naye vitu ni kitu ambacho kimetokea, kitatokea na kinaweza kuendelea kutokea. So chochote kingine ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu au kitakuwa kinaongeleka, wewe utakuwa mtu wa kwanza kukijua. But ilikuwa ni mipango na mipango, na tumewahi kupanga vitu vingi sana vya kufanya, na I'm proud kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviongea, nashukuru tunaanza kuvifanya. Tuko Mwanza tarehe 1 na Wasafi Media. So yeah.
Kwa maana lolote linaweza likatokea, sio? Kwani sema.
Huyo mtu.